Ya Bigman naye pia tusikie kwa upande wake bana, ni mwendelezo unaendelea kuwa ni mwendelezo mbaya mnapocheza nje na uwanja wa Ilulu Lindi. Nini shida kwenu, licha ya kwamba leo mmecheza vizuri, lakini hamjapata matokeo tena kama mechi nyingine ambazo mmecheza, hamjashinda mechi yoyote mkiwa away?
Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kama mpira ulivyoona, mpira una matokeo matatu. Kuna kushinda, kuna kufungwa na kuna draw. Leo tumepata tokeo tena jingine la kufungwa tukiwa away, lakini naamini mwalimu mwenyewe Zuberi Katwila pamoja na benchi letu la ufundi wameona makosa yetu. Nadhani kadri siku zinavyoenda, nadhani mwenyewe unaona kadri tunavyopoteza tunapunguza idadi ya magoli. Kwa hiyo nadhani ataendelea kufanyia kazi yale makosa ambayo yanajitokeza. Nadhani game zijazo tutarekebisha hilo.
Kwa namna ambavyo umekaa na mwalimu kwa siku chache ambazo amekuja, najua ni muda mchache sana, training session moja tu, yeye mwenyewe amethibitisha hilo. Nini ambacho umekiona kina utofauti kutoka kwa Fred Felix Minziro kwa kocha Zuberi Katwila?
Nadhani kila kocha ana falsafa zake. Nadhani kocha aliondoka alikuwa mzuri, hata huyu aliokuja naye mzuri, japokuwa hatujapata vitu vingi kutoka kwake. Nadhani kadri game zinavyoendelea, nadhani kuanzia mechi ijayo tutazidi kuviona vitu vyake, nadhani tutavifanyia kazi.
Mko bado kanda ya Ziwa, unawaambia nini wana Lindi ambao wanawatazama na mashabiki zenu?
Sisi tunapenda kuambia washabiki wetu wa Lindi wasife moyo, kwa sababu tupo huku bado tunaendelea kupambana. Naamini game zijazo tutawafurahisha kama tulivyokuwa tunawafurahisha nyumbani.
Kila la heri.
Shukrani.
Haya, huyo ni Ramadhani Musa.
Championship League 2024 2025.